Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Ilboro lililopo katika kata ya Ilboro, halmashauri ya Arusha DC, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha. Nimekuja kukuripotia taarifa nyingine tena kutoka kwa familia ya Metili, ambayo familia hii ilipoteza ndugu watatu wa familia moja, lakini akiwemo jirani mmoja ambaye alikuwa anawasindikiza katika mahafali ya kidato cha sita ya mwanafunzi Karen ambaye anasoma huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini siku ya jana mazishi yalifanyika ya ndugu hao watatu pamoja na jirani yao huyo. Msiba uliisha salama na kila mtu alitawanyika, lakini miongoni mwa wale ambao waliokoka katika ajali ile walikuwepo wawili ambao ni Angel pamoja na Naiman Metili. Lakini Angel baada ya kuokolewa katika eneo lile la ajali alikimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini jana hakuweza kuhudhuria katika mazishi hayo kwa sababu alikuwa katika uangalizi maalum katika hospitali ya Mount Meru Arusha. Lakini taarifa ambazo zimetufikia leo asubuhi ni kwamba Angel naye ametangulia mbele za haki, na ikumbukwe kwamba inafikisha idadi ya watu watano sasa waliofariki katika ajali ile ya gari aina ya Noah ambayo ilisombwa na maji katika maeneo ya King'ori kule Meru hapa mkoani Arusha. Nimezungumza na mwenyekiti wa boma Mchungaji Gillian Metili, ametueleza namna ambavyo amepokea msiba huu mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika katika familia hiyo ni kuanza matanga upya tena kwa ajili ya kufanya taratibu za kumpumzisha tena Angel Metili. Angel Metili alikuwa anaenda huko Kilimanjaro kwa ajili ya graduation ya mtoto wake huyo wa kidato cha sita, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti amesema kwamba atapeleka wazo katika kikao cha familia ingalau kama ikiwezekana marehemu azikwe siku ya kesho ili kupisha nafasi ya mwanafunzi ambaye anakaribia kufanya mtihani ambaye mama yake ndio huyo aliyefariki aweze kurudi shuleni kuendelea na mitihani hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Marehemu Angel enzi za uhai wake alibarikiwa kuwapata watoto wawili, ambayo mmojawapo ni Colin ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye pia alikuwa miongoni katika ajali ile, lakini na mtoto wake huyo wa kike wa kidato cha sita ambaye walikuwa wanaenda kufanya mahafali. Kama unavyotazama, watu ndio wanaanza kufika tena asubuhi kujikusanya ili msiba uweze kuanza upya. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kwanza kabla ya kuwapa taarifa mpya ya mambo yaliyotokea, niendelee kutoa shukurani nyingi sana kwa umma wote wa Watanzania, zaidi wakazi wa Arusha, ndugu jamaa na marafiki, ambapo kwa namna ya kipekee kabisa wametubeba, wamekubali kuwa mikono ya Mungu kama ninavyopenda kusema katika msiba huu, na nikasema kwamba pengine hata hatutakuona, hatukujui, lakini alimradi umefanya, bora Mungu akuone kuliko sisi tukikuona, sababu Mungu ndio atakaye kubariki. Sisi tukikuona hatuna cha kukupa, ila Mungu awabariki sana. Ni jana tumemaliza shughuli kubwa hiyo ambayo kwa kweli nyinyi ndio mlituwezesha na ikawa hivyo. Lakini leo asubuhi majira ya saa 1 dada yangu Njeli au Angela inayojulikana kwa jina hilo mashuhuri kwenye boma tunamuita Njeli Metili. Sasa yeye na yeye aliyekuwa hospitalini alikuwa ICU na hali yake imeendelea ikiwa mbaya. Kwa hiyo asubuhi ya saa 1 imempendeza Mungu kwamba na yeye ameitwa mbinguni. Kwa hiyo hapa unavyoona ni asubuhi, nilikuwa nimewaomba kama mwenyekiti wa boma wale kamati zote tulizosaidiana shughuli tukutane hapa saa 4 kwa ajili ya kufanya majumuisho na kuangalia nini kimesalia. Lakini sasa tutakutana kwa ajili ya kufikiri tunafanyaje tuweze kuulaza mwili wa dada yangu huyu Njeli, ambapo tunataka kuomba kanisa hata kama si pengine utaratibu, ikiwezekana tuzike kesho ili tuendelee kuruhusu bado yule mtoto aende amzike mama yake, awe na Jumatatu, alafu Jumanne aendelee na mitihani, kwa sababu hii ni mitihani ya taifa Haina kwamba ukifanya wewe ndio, asipofanya atakuwa ndio amepoteza pengine sasa haki zake za msingi na huzuni yake itaendelea kuwa kubwa. Kwa sababu baada umeshamzika mama, haya unalia, huna shule, huna cha kufanya, itaongeza machungu. Kwa hiyo bado hatuna cha kusema sana. Hata hizi taarifa nilizosema kwamba tuzike kesho bado sijashare na kikao na boma. Kwa hiyo zitakuwa rasmi baada ya mimi kukutana na kamati ambayo tumesaidiana kwa shughuli zote za msiba hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuhitaji pole zenu na faraja zenu zaidi, maombi yenu, kwa sababu Mungu anasikia maombi. Haikuwa kazi ndogo kwenye maji, alikunywa maji mengi na vitu vingi vinaingia huko tumboni sasa, na alikuwa na shida pia pekee ya kifua kabla ya hapo, na hiyo trauma kubeba kichwani sio vitu vidogo, kwa sababu una ile picha ya kila kitu kilichotokea. Alafu hasa tena baada ya kujua na mtoto wako ameondoka, katika hali ya kawaida mwili umeshindwa kuhimili. Kwa maana dakika za mwisho nilisikia, japo tuna taarifa hizi tulifichwa, lakini ilibidi wamfunge na kamba pia. Nilisikia kwa wild, unajua si kitu kidogo. Kwa hiyo napokea kwa uchungu. Mungu ndio mwenye maamuzi ya mwisho ya kila mwanadamu huku duniani. Hatuna cha kusema. Angelina amekuwa ni mtoto mcheshi sana. Tuko naye hapa nyumbani muda wote, na ni mtu ambaye anaingiliana na kila mtu kwa maana ya maelewano yake alikuwa ni mazuri ya hali ya juu na kila mtu kwenye jamii hapa, tunaweza kusema hivyo. Ndio alikuwa na changamoto zake za ups and down za ujana na nini, lakini Mungu amemsaidia. Dakika za mwisho alikuwa ipo karibu. Mara ya mwisho mimi nimekutana naye ilikuwa ni Jumatano iliyopita ile, akiwa anatoka kwenye maombi. Kaniambia nilikuwa nimetoka kwenye maombi hapo, nitakuja nyumbani tutatuongee. Sasa kuja nyumbani tena ndio ikawa imetokea msiba na haya yametokea. Kwa ni mtu wa namna hiyo. Ya alipita kwenye rough time ya ujana, lakini Mungu amemsaidia, amestabilize in the end. Na Mungu alimjalia sasa kuwa na hao watoto wawili ambao ndio huyo Colin amefariki, na sasa na ndio huyu mwingine tunayefikiria zaidi hali yake itakuwaje, Karin, ambao ndio wanasoma Mwika sekondari, ambao ndio wanatakiwa kufanya mtihani wa kwake wa kwanza Jumanne. Na hiyo ndio sababu inanifanya nifikirie sana kama tutaweza, na kwa neema ya Mungu iwezekane tukapata kibali cha kumzika mama yake kesho, na tuendelee kumfanyia counseling na kuwa karibu na yeye ili ikiwezekana asilie mara nyingi. Lakini vita vipo kwenye dunia. Tunachotakiwa ni kumwangalia Mungu. Usiangalie ukubwa wa matatizo, angalia ukubwa wa Mungu, sababu ukiangalia ukubwa wa tatizo huwa linakuondoa. Tunaona sasa hata huyu mdogo wangu ni ameangalia ukubwa wa tatizo ndio imechangia kumuondoa. Lakini ukipata neema, kama unapita kwenye mambo magumu, usiangalie kwa sababu tayari amesha kuzidi uwezo. Bora umwangalie Mungu ambaye anajua fumbo lililopo baada ya hilo tatizo, fumbo lililopo baada ya hiyo gharika, fumbo lililopo baada ya mateso aliyopitia Yusufu, kwamba anakuja kuwa waziri mkuu nchi ya ugeni. Kwa hiyo kwenye tatizo jua kuna kitu. Biblia inasema unapitishwa kama dhahabu ili iwe safi, inapita kwenye tanuru la moto ulio mkali, si? Alafu nje inatoka dhahabu safi. Kwa kila mtu kuna tanuru la kupita, na wengi wanafiaga hapo kwenye tanuru kwa sababu wanaangalia ukali wa moto badala ya kumwangalia Mungu. Kwa hiyo nimejifunza katika ups and down kumwangalia Mungu, na hii imenivusha. Ukimwangalia Mungu, Mungu anakuja. Ukiangalia matatizo, matatizo yanakuchukua. Familia yangu hii tunawaambia tuendelee kumwangalia Mungu kama ambavyo kwa asili boma letu ni asili toka mwanzo, kwamba babu wa babu walikuwa ni Wakristo na tumeendelea kumwangalia Mungu. Na kama mwenyekiti wa boma tuna taratibu nyingi za kuendelea kutuweka pamoja na kuwa karibu na kubebana na kusaidiana. Kwa neema ya Mungu nitaendelea kuwaasa jamii na sisi tulio karibu na wanaboma, wanafamilia, tuendelee kuwa karibu na kuwatia moyo hapa ili waweze kusonga mbele na maisha ya. Lakini pia to learn a lesson kwenye hii, kukaa, kutulia, kutafakari na kuomba.
Kuomba Mungu atuvushe kwamba hili jambo lisiendelee kututokea tena kwetu. Ya lituvute, nasema changamoto inaweza ikakutoa kwa Mungu au ikakupeleka kwa Mungu. Kwa hiyo ninaendelea kuomba kwamba hii changamoto kubwa tuliyopitia iwe sababu ya sisi kuwa karibu na Mungu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa sababu vinginevyo tutatoka kikutana na wafariji wataabishaji kama waliokuwa na mfariji Ayubu, anamwambia twende tukatafute kwa miungu, kwa nini haya mambo yamekuwa hivi. Yaani watu wanakushauri muache Mungu uende kwa kimungu. Sasa sisi tunatamani tuendelee kuangalia kwa jicho la Mungu ili tuwe salama.
Hii ni mara ya kwanza katika boma letu kutokea kitu kama hiki. Hatujawahi kupata kitu kama hichi kabisa. Kwa hiyo ni kigeni kwetu msiba wa halaiki. Yeah. Mgonjwa alikuwa ICU. Kwa hiyo huwezi ukajua maamuzi ya ICU ni vipi. Tulikuwa tunajua mgonjwa hayuko katika hali mbaya. Yeah. Mazingira ya ajali ngumu zaidi mtoto yule kupatikana. Maana kuja kumpata muda saa 12 jioni. Na ni mbali na pale. Chini ya kia karibu na msitu wa Tembo. Kwa hiyo ni amesafiri kilomita mingi sana. Angel hajaumia isipokuwa amekunywa maji machafu yale, nadhani huyu maji kamletea shida ya kifua, pumua. Yeah.
Na taarifa zake za kufariki mmepokea lini?
Sipokea muda hii asubuhi hii.
Muda asubuhi.
Yeah.
Na jana hali yake ilikuwaje?
Hali yake ilikuwa sio mbaya sana, ni ghafla imetokea.
Labda kwa wale ambao
Tulikuwa tunategemea atatoka leo atakuwa wedini. Kwa mwendelezo wa jana tulikuwa tunategemea leo atakuwa wedini, lakini kwa taarifa za ghafla ndio ametutoka. Dunia ni kupambana ndugu yangu. Huwezi kumpangia Mungu alichokipanga yeye. Kwa hiyo ni kujipanga tu.
Naitwa Emmanuel Matayo, ni daktari wa hapo Ilboru zahanati. Kwa kawaida ikitokea msiba kama huu, kwanza ndugu na marafiki lazima tuwaweke aware kwamba waweze kukubaliana na tatizo. Wakishakubaliana na tatizo, automatically mwili utajiseti wenyewe. Wakishakubali, ishu kubwa ni kukubali. Wakishakubali mambo yataenda sawa. Counseling ni tendo ambalo ni endelevu. Kwa yule bwana bado tutaendelea kuongea naye, maana anaweza akasema amekubali ili awaridhishe watu, lakini tutaendelea kukaa naye, kuongea naye mpaka hali yake itakavyokuwa sawa. Kilio ni tiba. Ni aheri mtu kulia kuliko kuzuilia kilio, kwa sababu mtu akizuilia anaweza akapata pressure, ndio mtu unamuona anapata depression. Yeah. Kwa hiyo mtu anavolia, hatumzuii mtu kulia, lakini tutamwambia ukweli, alafu akishakubaliana na tatizo ataongea yote anayaweza. Akishaongea mambo yataweza kuwa sawa. Tumwambie mtu asilie. Kwanza tukimsikia mtu anamwambia mtu asilie, tunamwambia muache aendelee kulia. Ndio maana kilio pia ni faraja, anaweza akajifariji mwenyewe. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu wale ndugu ni majirani na ni kama ndugu, tunakuwa naye katika shughuli zote. Hata mama yetu huyu, bibi yetu, siku zote yuko pale kwetu, tunamuona kila siku, tunamhudumia. Hata counseling ya kwenda Seliani sisi ndo tulimpa. Lakini tulipokea kweli kwa masikitiko makubwa, maana tulikuwa tunaishi kama ndugu. Ndio mtu akiendelea mwili ukiendelea kuwa mochwari, bado yule ndugu anaendelea kukumbuka. Lakini mtu akishazikwa, ile hali inakuja kuwa sawa taratibu taratibu.